Wapeni jibu. Mbona kama unatembea kwenye nafasi ya mwingine? Eh? Mbona kama unatembea kwenye nafasi ya mwingine? Muone anapokuangalia kwa huruma kama kachelewa basi. Eh? Anatia huruma eh? Anatia huruma eh? Ndio maana yake anatia huruma kwa sababu hayuko kwenye maisha halisi. Anatia huruma. Watu wengi wanatia huruma. Wanatembea nje na kusudi la Mungu. Na kitendo cha kutembea nje na kusudi la Mungu ndio mlango pekee shetani anaotegemea wa kukupotezea baraka. Huwezi baraka ni baraka zinatoka kwa Mungu, ni hazina Mungu anakupa sawasawa na kile alichokusudia ukifanya duniani. Achana baraka za chakula, mvua zinanyesha kwa wema na wabaya, achana na hiyo. Ugali ni lazima. Ni sawa mtu aseme nimejifunza kazi mimi dereva. Dereva ni kazi. Dereva ni wajibu. Kama ilivyo kupika, kufua na vitu vingine. Udereva ni wajibu. Kama sio dereva basi una mipango mikubwa. Kwa sababu lazima una gari lako utoke nalo uende kazini. Sasa vipi mbona umesomea? Umesomea udereva? Hakuna kusomea udereva kama kazi, unasomea udereva kama wajibu. Kwamba lazima nipite hapo kwenye darasa la udereva ili kesho na kesho kutwa nikiwa na Range Rover yangu niendeshe.
Amen.
Unaona kusema? Sio kwamba unaenda kusoma eti kwa sababu nikaajiriwe wewe. Wewe ni shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka ambayo Mungu akikupa ndani yako ina aksi mpaka jirani yako. Na leo anakuachilia kitu mpaka jirani anatamani kujiunga na wewe, anasema hapana. Kwa hii neema iliyoko mahali hapa, no, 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 no. Na mimi nataka niungane naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hiyo baraka ya Mungu huja pindi unapokuwa umekaa kwenye njia ya maono. Unajua kwa nini unalogeka, unalogwa na unalogeka? Ni kwa sababu haupo kwenye njia ya Mungu. Ukiwa kwenye njia ya Mungu ulogeki. Ukiwa kwenye njia ya Mungu umebarikiwa wewe. Ah, kuna mtu hajapiga makofi. Ukiwa sawasawa na njia za Mungu hulogeki. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mchungaji anasema nini? Ngoja tuanzie safari yetu hapa. Torati 29:5. Ukipotea maono, sikiliza kitu kingine hiki. Maono yanaenda sambamba na majira. Yes, yes. Maono yanaenda sawasawa na muda. Ukipoteza maono unapoteza na muda. Ukipoteza muda unapoteza na maono. Kwa ukijiona uko mahali muda unaenda, jua kuna jambo linaharibika lenye misingi ya